Karibu tena Sima Swahili Movies. Hapa utapata movie za kuelimisha, za kuburudisha na kufurahisha. Tuanze movie yetu. Tunamuona huyu mwanamke wa kuitwa Miss Genevieve. Huyu ni mwalimu, anaongea na mwanafunzi wake wa kuitwa Zena. Anamuuliza kwa nini hajaenda nyumbani mpaka sasa hivi. Ndipo huyu mtoto kumwelezea mwalimu wake kwamba baba yake amesahau kumfata tena. Basi huyu mtoto akatoa namba za mzazi wake na Miss Genevieve akampigia baba yake na Zena, lakini hakupokea simu kabisa. Ndipo huyu mtoto kumwambia mwalimu wake ampeleke ofisini kwa baba yake. Basi mwalimu huyu akatoa msaada wa kumchukua huyu mtoto na kumpeleka moja kwa moja mpaka ofisini kwa baba yake. Walivyofika hapa, sekretari akamwambia Miss Genevieve kwamba bosi wangu yuko bizi sana, ni bora wewe uondoke na umwache mtoto hapa. Lakini Miss Genevieve hakuafiki na maneno ya huyu sekretari, akamfata mwanafunzi wake na kumuuliza, unajua ofisi ya baba yako ilipo? Ipo kule, twende. Basi wawili hao wakafosi kuingia ofisini kwa baba Zena. Miss Genevieve alipoingia humu ofisini akaanza kutoa lawama nyingi kwa Baba Zena kwamba si mzazi mzuri, anawezaje kumsahau mtoto wake shuleni? Huyu baba Zena akauliza, wewe ni nani? Binti yake akamwambia, huyu ni mwalimu wangu. Hata kama wewe ni mwalimu wa binti yangu, kwa nini hauna ustaarabu, unaingia bila hata kupiga hodi? Miss Genevieve akamwambia baba Zena ni bora ajirekebishe na awe baba bora kwa binti yake, amfate mapema binti yake, kwa maana tabia hii anayoifanya si salama kabisa kwa Zena. Huyu mwalimu akaondoka. Baba Zena yuko na stresi sana, anatazama picha ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Tutajua huko mbeleni. Baba Zena yeye ni baba pia ni mama kwa Zena. Yeye hushughulika na kila kitu kumuhusu binti yake. Anamuuliza, mbona umefumua nywele sasa? Zimefumuka zenyewe baba. Basi huyu baba ikabidi amtengeneze binti yake vizuri, ampeleke shule binti yake. Huku upande wa pili Miss Genevieve anaishi na mama yake. Mama anamsihi binti yake ni vyema aachane na hiyo kazi ya ualimu, maana anapata stresi sana binti yake, anachoka, hivyo aache tu hiyo kazi. Miss Genevieve akamwambia mama yake hawezi kuacha hiyo kazi ya ualimu kwa sababu inamlipa vizuri. Baba Zena amemleta binti yake shuleni. Miss Genevieve anamuuliza mbona nywele ziko hivyo rafu sana? Basi huyu mtoto akawa amesema baba yake ndiye aliyemtengeneza nywele hivi, lakini sasa baba Zena akawa anasema kwamba huyu mwalimu hana ustaarabu kabisa, huku akiibua hasira kwa Miss Genevieve akimwambia kwamba wewe hauna ustaarabu pia na wala si mzazi mzuri kabisa. Basi wawili hawa wakawa wanajibizana, lakini Miss Genevieve akamwambia baba Zena ni vyema aje leo mapema kumchukua binti yake. Leo hii Miss Genevieve ametoa mitihani kwa wanafunzi wake, lakini cha kushangaza sana, Zena akawa wa kwanza kumaliza mtihani humu darasani, mpaka Miss Genevieve akashangaa kuchukua na kuangalia mtihani wa Zena. Zena amejibu vizuri yote bila kukosea kabisa. Baba Zena yuko anapiga simu, lakini simu yake ikawa haijapokelewa. Akafanya maamuzi ya kutuma ujumbe wa sauti akimwambia, tumekumisi sana mke wangu, mimi na Zena tunakuhitaji. Wakati huo sasa binti yake akaja na kumletea chakula baba yake ale chakula, lakini baba Zena akawa amekataa, hajisikii kula kabisa, akimsihi binti yake ni bora ale yeye mwenyewe, yeye hajisikii kula, akaondoka. Wakati baba Zena yuko ofisini, akapokea simu kutoka shuleni kwa binti yake aende haraka.
Baba Zena yuko anaongea na walimu wa binti yake. Sasa hawa walimu wanamwambia Baba Zena kwamba Zena ni genius, ana akili sana, amefanya mtihani na kamaliza mapema sana na kapata zote. Hivyo wanamshauri Baba Zena kwamba Zena asome tuition ya ziada, masomo ya ziada, na Zena arushwe darasa aende sekondari. Basi huyu mzazi wa Zena akawa amekubali. Kwa hiyo Baba Zena akamchagua sasa Miss Genevieve awe mwalimu wa tuition wa binti yake. Wakakubaliana bei ya yeye kumfundisha Zena. Baba Zena yuko anaongea na binti yake, anamwambia kwamba nimetoka kuongea na walimu wako na wameniambia kwamba wewe ni genius na una akili sana, kwa nini umenificha? Akamwambia, baba, mbona unajifanyisha kama vile hujui kwamba mimi nina akili darasani? Akamwambia ni sawa na ninakufurahia sana binti yangu, walimu wako wamesema kwamba watakurusha darasa, kwa hiyo unahitaji tuition, masomo ya ziada ili urushwe darasa. Zena akafurahi sana, akamwambia baba yake, kama nitarushwa darasa basi nimefurahi sana baba yangu. Jumatatu jioni Miss Genevieve akawa amekuja sasa kwa ajili ya kumfundisha Zena tuition. Akapokelewa na baba Zena, akamwambia mbona umechelewa? Akajielezea kwamba ni foreni, hivyo ndio maana amechelewa. Basi baba Zena akamuita Zena na kumwambia mwalimu wako amekuja, nyie sasa mfanye kazi zenu. Yeye akaenda zake kazini. Miss Genevieve wakati anamfundisha Zena, sasa kila anachomfundisha Zena, Zena anamwambia amekwisha visoma yeye mwenyewe. Miss Genevieve akafurahi sana, akamwambia basi itakuwa ni rahisi sana kukufundisha. Miss Genevieve yuko anaongea na mama yake akimtaarifu kwamba atachelewa kurudi, maana anamsubiria baba Zena arudi ili amwachie binti yake na yeye arudi nyumbani. Huku baba Zena yuko anakunywa pombe, yuko na stresi sana, anachukua simu na kumpigia mwanamke ambaye kila siku huwa anampigia, ambaye ni mke wake. Anamwambia, leo umepokea simu yangu, naomba urudi nyumbani, tumekumisi sana, mimi na Zena tunakuhitaji. Lakini mke wake alimjibu kwamba aendelee na maisha yake na ataleta makaratasi ya taraka, waachane kabisa. Mshikaji aliumia sana isee. Baba Zena akarudi nyumbani akiwa amelewa chakali. Miss Genevieve akamfokea Baba Zena kwa nini amechelewa kurudi. Akamwona sasa huyu jamaa amelewa, hata nikimfokea ni kazi bure kabisa. Miss Genevieve akamfata Baba Zena na kumpatia maji ya kunywa, akimpa pole tu, kwa nini yuko hivi? Basi huyu sasa Baba Zena kujielezea kwamba mke wake amemwacha yeye pamoja na binti yake, anajisikia vibaya sana, na akawa anaangalia kabisa picha ya mke wake. Sasa Miss Genevieve akawa ameelewa kwamba mke wa Baba Zena amekwisha fariki, akawa anampa pole. Sasa bila kujua kwamba ni kwamba mke wa Baba Zena yupo, aliwatelekeza tu. Siku nyingine Miss Genevieve amekuja kumfundisha tuition Zena. Zena akawa amempokea mwalimu wake kwa furaha sana, akauliza baba yako yuko ndani? Akamwambia ndiyo, yuko jikoni anapika, ila hajui kupika kabisa. Akamwambia nyamaza, usiseme hivyo. Baba Zena akawa amekuja akawaambia, nyie kaeni na waandalie chakula sawa. Miss Genevieve na Zena wakawa wanacheka tu. Wakati Miss Genevieve anamfundisha Zena, sasa wakawa wanasikia makelele jikoni. Miss Genevieve akamuuliza, sasa kuna usalama kweli huko? Akawajibu kwamba usalama upo. Basi wawili hao wakawa wanacheka tu. Baadaye Miss Genevieve akawa ameenda kumshukuru Baba Zena kwa chakula. Basi akamwambia unakaribishwa.
Mida ya jioni, Baba Zena akamfuata binti yake. Wawili hao wakaanza kuongea sasa. Zena akamuuliza baba yake, "Umemisi mama?" Akamwambia, "Ndiyo, nimemisi. Je, wewe haujamisi?" Huyu mtoto akamwambia baba yake, "Nilikuwa na misi sana, lakini sasa hivi si misi sana kwa sababu niko na Miss Genevieve. Miss Genevieve ana moyo mzuri, nampenda, ananipa furaha sana." Sasa baba yake akawa anamwangalia binti yake, yaani huyu mtoto anataka kumkuwadia baba yake kwa mwalimu wake au kitu gani? Basi baba Zena akawa tu anamsikitikia binti yake. Okay, kabla hatujafika mbali zaidi, ninakuomba sana mtazamaji na msikilizaji ubonyeze alama ya subscribe. Subscribe yako itanipa moyo mimi na itanifanya niwe imara zaidi. Nashukuru sana, tuendelee. Miss Genevieve akiwa ameshamaliza majukumu yake, Zena akamwambia, "Unaweza ukaniombea kwa baba yangu nikaangalie TV sasa?" Akamwambia, "Nenda kamwombe mwenyewe." Basi huyu mtoto akamfuata baba yake akamuomba aende akaangalie TV, akamruhusu aende akaangalie TV. Baba Zena akamuuliza Miss Genevieve, "Mwanangu anaendeleaje na masomo?" Akamwambia, "Anaendelea vizuri kusema ukweli, hata mimi mwenyewe nashangaa, mwanao amebarikiwa sana, ana akili." Sasa wakati wanaongea, mvua ikaanza kunyesha. Miss Genevieve anataka kuondoka. Baba Zena akamwambia, "Kwa nini usikae usubirie mvua iishe kwanza ndiyo uondoke?" Miss Genevieve akawa ameketi kusubiri mvua iishe. Mvua ikawa inazidi tu kuwa kali. Miss Genevieve akaamua kujishughulisha humu ndani na kuosha vyombo. Sasa wakati anaosha vyombo, Baba Zena akawa amekuja. Hao wawili wakagongana macho, wakawa wanaangaliana tu. Sasa Miss Genevieve ameanza kuwa na hisia na Baba Zena, na Baba Zena na yeye ameanza kuwa na hisia na Miss Genevieve. Miss Genevieve akamwambia Baba Zena, "Ni bora niende nyumbani, bado mvua haijakata." Lakini alafu kweli akawa amesimama tu, hajui sasa afanye nini. Sasa Miss Genevieve amekutwa na wenge. Unajua pale ambapo uko na mwanaume ambaye una hisia naye ni kama vile unapata na wenge fulani hivi. Sasa wenge likawa limemuingia nusu nusu adondoke. Huyu Baba Zena akawa amemsaidia. Wawili hao wakawa wamekisi. Miss Genevieve akamwambia Baba Zena, "Hukutakiwa kufanya hivyo." Miss Genevieve akataka kuondoka, aondoke humu ndani. Sasa Baba Zena akawa amemzuia, akamwambia, "Usiondoke kwa sababu sasa hivi ni usiku, ni bora ubaki uende nyumbani kesho asubuhi." Basi Miss Genevieve akawa amekubali, moyo wake unataka kubaki, lakini tu akawa tu anajifanyisha kwamba anataka kuondoka. Baba Zena akawa amemletea mataulo ya kutumia. Miss Genevieve akawa amemuomba Baba Zena amsaidie kufungua zipu yake ya gauni. Sasa hapa nakumbuka mziki wa Jaiva, mtoto kauta, mtoto kautaka, ndo hapa sasa. Miss Genevieve hii yote ni kumtega tu jamaa, akaamua ajipeleke yeye mwenyewe. Aisee, jamaa huyu ni mwanaume gani anakataa show? Basi wawili hao wakaanza kupeana. Asubuhi Miss Genevieve akaondoka mapema kabisa na kurudi nyumbani. Mama yake akamfata Miss Genevieve na kumuuliza, "Ulikuwa wapi jana, hukurudi nyumbani?" "Mama, kulikuwa kuna mvua kali, kwa hiyo nilishindwa kurudi." Mama akawa anamdadisi sana binti yake, anataka kujua ni kitu gani kinaendelea kati ya binti yake na Baba Zena, kwa sababu binti yake huwa anamwambia mama yake kila kitu. Kwa hiyo huyu mama Genevieve anajua kuhusu Baba Zena, lakini Miss Genevieve hakumwambia chochote mama yake. Baba Zena akampigia simu Miss Genevieve akimuomba waende kupata chakula pamoja. Miss Genevieve akakubali. Baba Zena na Miss Genevieve wameenda kwenye date. Basi Date yao ilienda poa sana. Baba Zena akawa anaelezea hisia zake kwa Miss Genevieve kwamba anampenda sana na kama vipi waingie katika mahusiano. Miss Genevieve akawa amekubali. Wawili hawa wakawa wameingia kwenye mahusiano rasmi ni kabisa. Walivyotoka tu kwenye date, wawili hawa wakaenda kupeana. Basi bana, tunamuona huyu msichana wa kuitwa Jackie. Jackie yuko anaongea maneno haya. Sidhani kama nitaweza. Nchi joto hii, alafu masikini, yani kwa kweli sidhani kama nitaweza kuishi hapa. Joto kali kweli kweli. Sasa huyu msichana ametoka Marekani, ndio leo anawasili Nigeria. Sasa huyu mwanamke akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa baba Zena. Kumbe huyu ndiyo mama Zena na amerudi kwa mume wake. Baba Zena akawa anamuuliza, umekuja kufuata nini? Kumbe ndio maana ulikuwa unitafuti tena, kumbe umepata mwanamke mwingine. Sasa Miss Genevieve akamwambia, kumbe mke wako hajafa, yuko hai. Ha, ulimwambia mwanamke kwamba mimi nimekufa, mimi ni marehemu kweli mume wangu. Basi Miss Genevieve aliumia sana. Sasa ndipo huyu baba Zena kumwelezea kwamba ile siku alikuwa amelewa, wala hakukusudia kumdanganya kwamba mke wake amekufa. Miss Genevieve akawa amechanganyikiwa na kutaka kuondoka. Jackie akamwambia umesahau pochi yako. Akachukua pochi akaondoka nje huku akiwa amekasirika sana. Baba Zena akawa amemfuata Miss Genevieve na kumwambia anampenda na anamuhitaji, amemsaidia sana kuwa sawa, maana alikuwa hayuko sawa kabisa toka mke wake amkimbie. Lakini Miss Genevieve akamwambia kwamba unataka kunifanya mimi mchepuko, rudi kwa mke wako. Miss Genevieve akawa ameondoka akiwa na hasira sana. Baba Zena akamuuliza mke wake, umekuja kufuata nini? Si nimerudi kwa mume wangu jamani, eh? Kwani kuna shida gani mimi kurudi nyumbani kwangu na nimemisi mtoto wangu na familia yangu? Baba Zena akamuuliza, si ulisema tuachane? Ulisema haunihitaji, nisikutafute tena, kimekuleta nini hapa? Hayo yameshapita mume wangu, nimerudi sasa, eh? Tujange yajayo, tuachane na hayo mambo, nimerudi sasa. Ulikuwa unanipigia simu sana na meseji nyingi, ukinihitaji nirudi. Nimerudi sasa kwenye himaya yako, sawa? Siku inayofuata Baba Zena akawa ameenda nyumbani kwa kina Genevieve. Mama Genevieve akawa amemfungulia na kumuuliza anataka nini. Baba Zena akamwambia kwamba anataka aonane na Miss Genevieve, lakini Mama Genevieve akamfukuza na akamwambia aondoke. Miss Genevieve akiwa shuleni sasa, Mama Zena akawa amemleta binti yake Zena. Miss Genevieve akamwambia Zena aingie darasani na Miss Genevieve akaanza kuongea na Mama Zena. Sasa Mama Zena akaanza kumtukana Miss Genevieve kwamba ni mwizi wa wambe za watu, na akamwambia kabisa kwamba unahisi kwamba mume wangu atakupenda wewe na utaiba nafasi yangu mimi, huwezi kufanya kitu kama hicho, unasikia? Sijui umemloga nini mume wangu mpaka akuangalie wewe, lakini nakueleza ukweli, mimi ndiyo mke halali na wewe utakuwa mchepuko tu, umesikia? Huwezi kuwa kama mimi mke halali. Na akamwambia asiende tena kumfundisha tuition binti yake, amemfukuzisha kazi. Huku ofisini Baba Zena moja ikai mbili haikai, anampenda Miss Genevieve na wakati huo huo mke wake amerudi. Aende wapi? Afanye nini? Wala haelewi afanye maamuzi gani. Huku shuleni Miss Genevieve anaongea na Zena. Mama Zena amesahau kumfata binti yake. Miss Genevieve akafanya maamuzi ya kumchukua Zena na kumpeleka nyumbani. Huku nyumbani Mama Zena amelala, Amelala usingizi mzito kweli kweli. Binti yake anamwamsha. Sasa huyu mwanamke anatumia madawa ya kulevya. Alipomuona binti yake akamkumbatia, akamwambia, wao, binti yangu umerudi. Baba Zena akamwambia sasa mke wake, nilijua umeacha kutumia madawa ya kulevya. Kwani kuna shida gani mume wangu? Shida ipo kwa sababu wewe ni mama. Mimi sikuwahi kupenda kuwa mama hata siku moja, unasikia? Alafu huyu yule mtoto hafanani na mimi kabisa, kile mtoto kibaya sana. Jackie akawa anamwambia kabisa kwamba mume wake hakutaka kabisa kurudi Nigeria na kuishi huku pamoja na mume wake. Mume wake tu ndo amelazimisha. Sasa kwa nini umerudi kama ndo hivyo? Na akamwambia umekuja na nguo chache tu, umekuja kunichuna hela, si ndio? Upate pesa uondoke, uniache mimi na binti yako, si ndio? Mama Zena akawa anamwambia mume wake si kweli, anampenda. Baba Zena akamwambia wewe ni muongo, unataka pesa tu kutoka kwangu, hukuwahi kunipenda kabisa. Mama Zena akamwambia sasa Baba Zena, kama vipi basi amlipe pesa, ampe pesa ya kutosha, aachane na mume wake, wasaini makaratasi ya taraka, kila mtu ashike njia yake, maana hayapendi kabisa haya maisha ya kuishi yeye pamoja na mume wake, ni kama mfungwa vile. Basi maneno haya yote binti yake alikuwa anasikiliza, namna ambavyo alikuwa anamwambia kwamba yeye hafanani na binti yake na binti yake ni mbaya na wala hampendi binti yake. Haya maneno yalimuumiza sana Zena. Baba Zena akafanya maamuzi ya kumlipa pesa mke wake aende na maisha yake, na ni kweli Mama Zena akachukua vitu vyake na kuondoka katika maisha ya mume wake na binti yake. Baba Zena akawa tu anamchungulia mke wake akiwa anaondoka. Zena akamfuata baba yake na kumwambia kwamba abaki tu leo siku nzima wakae wote, na baba yake akakubali. Miss Genevieve wakati anajiandaa kwenda kazini, ghafla akawa amedondoka chini. Huku shuleni mwalimu huyu anatoa tangazo kwa wanafunzi kwamba Miss Genevieve hata kuwepo tena kuwafundisha, kuna mwalimu mwingine atachukua nafasi ya Miss Genevieve. Zena akashtuka na kuuliza, kwa nini Miss Genevieve hayupo tena? Kwa nini sio mwalimu wetu tena? Akamwambia kwamba Miss Genevieve hayupo tena, amehama, hawezi kuja shuleni hapa tena. Kwa hiyo mpokeeni mwalimu wenu mpya. Zena hakuweza kustahimili, akafunga safari akaenda mpaka nyumbani kwa Miss Genevieve. Akakutana na mama Genevieve, akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Zena na amekuja kuonana na Miss Genevieve. Mama Zena akaangalia nje akamuuliza, umekuja peke yako wewe binti? Akamchukua Zena na kumpeleka chumbani kwa Miss Genevieve, akamwambia Genevieve, una mgeni wako. Genevieve alipomuona Zena alifurahi sana. Miss Genevieve akamuuliza Zena, umepajueje hapa nyumbani? Akamwambia mimi nina akili, nimeshuka kwenye school basi nikaanza kuuliza sehemu unapokaa, nimewauliza walimu wakanielekeza nikafika hapa. Wazazi wako watakuwa wanajiuliza upo wapi. Basi huyu mtoto akamwambia, wazazi wangu wala hawanijali, hususan mama yangu hanipendi kabisa, yaani hata sielewi mimi nimekosea wapi. Hata wewe pia umeondoka shuleni, haunifundishi tena tuition, sikuoni tena. Kwa nini watu hamnipendi? Kwani mimi nina shida gani? Miss Genevieve akamwambia usiseme hivyo, wewe ni wa thamani sana na tunakupenda, umesikia? Akamuuliza sasa, kwa nini hauji tena shuleni na umehama kabisa? Akamwambia mimi ni mgonjwa. Miss Genevieve ana shida ya figo, figo zake zote mbili zimefeli. Basi mtoto huyu aliposikia hivyo aliumia sana. Miss Genevieve yuko anaongea na baba Zena, Anamwelezea namna ambavyo anaumwa na ana siku chache tu za kuishi, maana figo zake zote mbili zimefeli. Basi baba Zena akamuuliza ni hali mbaya sana? Akamwambia ndiyo, ni mbaya sana, siwezi kabisa, sijui kama nitapona, maana sijapata mtu wa kunichangia figo. Miss Genevieve akamwambia baba Zena, wewe na Zena mmekuja katika maisha yangu, mmenipa furaha sana, yaani ni wa muhimu, nyie ni wa muhimu sana kwangu. Nashukuru sana kwa kumbukumbu nzuri ambayo mmejenga katika maisha yangu. Basi baba Zena akamkumbatia Miss Genevieve. Baba Zena alipofika nyumbani kwake akaanza hadi kulia, yuko na mawazo kweli kweli, afanye nini kwa ajili ya Miss Genevieve? Na Miss Genevieve anakaribia kufa, yaani anakosa kote kote, mke wake akamkimbia, na huku Miss Genevieve anaumwa. Aisee, hali ni tete. Huku mama Genevieve anapokea habari njema kwamba binti yake amepata figo. Kuna mtu amejitolea kumtolea figo Miss Genevieve. Mama akawa amefurahi sana. Huku hospitalini, kumbe baba Zena ndiye aliyechangia figo kwa ajili ya Miss Genevieve. Anasema kwamba nilienda kufanya vipimo na vipimo vikabainika kwamba figo yangu inafaa kukupatia wewe figo. Kwa hiyo anajitolea figo yake moja kumpatia Miss Genevieve. Akamwambia kwamba umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu na ninakupenda sana, hivyo niko tayari kukupatia figo yangu moja. Leo ni siku ya Valentine's Day. Baba Zena pamoja na binti yake wamekuja kumtazama Miss Genevieve. Miss Genevieve kashafanyiwa operation ya figo, hivyo sasa hivi yuko na afya njema kabisa. Zena amemletea zawadi Miss Genevieve. Miss Genevieve kufungua zawadi, anakutana na matokeo ya Zena. Zena amefaulu, anaenda sekondari. Basi akawa amemfurahia sana Zena. Wanne hawa wakakaa mezani na kula chakula. Movie imefika mwisho. Like, share na kucomment. Pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Asante sana, kwa heri.